Viongozi waliokuwa kwenye shule hii, kamanda wa TAKUKURU yuko wapi? Yupo kamanda wa TAKUKURU? OCD yupo?
Yes, nipo.
Nahitaji hawa wote wakahojiwe pale kituoni, wahojiwe kwa maana ya kwamba tujue matumizi ya fedha na akaunti zao zikakaguliwe, management yote ya mwaka 2020 2022. Lakini kuanzia sasa sitaki nimkamate mtu nimbebe mguu kwa mguu. Ondoka wewe mwenyewe ukajisalimishe kituo cha polisi ndani ya 48 hours. Uende pale kituo cha polisi ukachukuliwa maelezo pamoja na meneja wa shule hii. Najua hapa yupo. Uende pale, utakapofika pale tutajua kwamba uhusika wako, je, fedha zilitumika sahihi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, ada zilichangwa shilingi ngapi? Kwa hadi akaunti zile zote lazima zikaguliwe. Na kuanzia sasa hizo akaunti lazima zizuiliwe, kisitoke chochote. Kama kuna hela ipo, kisitoke chochote mpaka tujiridhishe na matumizi yaliyofanyika siku za nyuma na hii management, kwa maana kamati ya management ya mwaka 2020 2022 sambamba na bodi. Sasa hivi ni kwamba hakuna cha bodi, hakuna cha management, isipokuwa hao wote tunakwenda kuchunguzana kwanza, tujue kila mmoja uhusika wake ukoje kwenye hizi fedha za hii shule zaidi ya milioni 700 ambazo zimekuwa zikitolewa na wazazi wa shule hii. Mambo ninayosikia humu ndani ni mengi. Shule nyingi zilikuwa zinamilikiwa na wakoloni, zilichukuliwa na serikali. Shule hii wakajifanya ujanja kutengeneza na katiba. Katiba ikatengenezwa. Vikatengenezwa vitu vingi vingi vya ajabu ajabu. Mimi niwapongeze wazazi, mmejitoa sana kuchangia shule hii. Mmejitoa sana. Na mimi naagiza tena jambo lingine sambamba na hilo, kwa sababu wana dream, wana wazo, wana ndoto za kujenga shule ya sekondari inayotokana na umoja. Lazima hili swala liendelezwe na jiji. Lazima liendelezwe. Kwa shule ya sekondari wanaotokea hapa waende pale Iwambi, shule mpya ya sekondari lazima ijengwe. Kwa hiyo wekeni mpango mkakati wa kuanza kujenga shule ya sekondari ya Umoja ambayo itatoa watoto hapa wanakwenda pale kusoma watoto. Na lazima tuwe na walimu wazuri na maisha yaweze kuendelea. Tumeelewana jamani? Kama meneja Bwana Oscar atakuwa hahusiki, tutajua kwenye vyombo vyetu namna tutakavyokuwa tunachunguza. Kama bodi itakuwa haihusiki, tutajua zaidi tutakapokuwa tunachunguza. Kama mtu hahusiki, tutamwacha aendelee na maisha yake. Lakini suala la umiliki wa shule kuanzia leo liko chini ya jiji la Mbeya. Mstahiki Meya huko hapa, shule tushawakabidhi hii. Kabidhini ndani ya saa 24, kabidhini kila kitu cha shule hii kwa mkurugenzi wa jiji. Alafu na wakati huo huo kituo cha polisi na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa asimamie uchunguzi wa hawa watumishi wote waliokuwa wanahusika na masuala ya fedha, ikiwemo na masignatory na mkaguzi aliyokuwa anakagua hii shule. Tumeelewana jamani? Wazazi kweni na amani, shule iko vile vile, hakijabadilika kitu. Tumewatoa hawa huku tuweke serikalini na walimu wanabaki wale wale, maisha yaweze kuendelea. Tumeelewana jamani? Na mwalimu mkuu endelea kuwa mwalimu mkuu hapo mpaka hapo tutakapokuwa tumeweka utaratibu mwingine. Lakini kila mwalimu hapa tutampitia kwa sifa zake, kwa sababu kuna wengine huwa wale wanajitolea tu, wanakuwa amemaliza kidato cha sita anakuja kufundisha, hajasomea taaluma za ualimu. Lakini inategemeana na huyu mwalimu ana uwezo gani. Maana kama shule ilikuwa inafanya vizuri, maana walimu ni hao hao. Kwa hiyo tizameni uweledi wa walimu, lakini tunaamini walimu walioko hapa na watumishi wataendelea kuwa watumishi wa hii shule. Tumeelewana? Mimi baada ya kutoa maelekezo hayo, na wataka jeshi la polisi, kamanda si upo? Na wewe huna mtoto hapa?
Ah, sina mtoto.
Umeelewa? Lakini
Nimekuelewa vizuri.
orodha hii hapa na namba zao za simu, wala upati shida. Hao wanaoumwa popote, hata kama yupo kitandani, fata muulize, wewe bwana, wewe ndio mwenyekiti wa bodi, tunataka maelezo yako. Majina hayo mmoja baada ya mwingine.
Sawa.
Tumeelewana eh?
Sawa sawa kabisa.
Sasa msicheze na taarifa hii. Mwe makini sana OCD. Sawa?
Sawa.
Wanayo makini.
Niko makini.
Hawa watu nataka leo hii ndani ya masaa haya waripoti pale kituoni. Tumeelewana eh?
Sawa, tumeelewana vizuri kabisa.
Haya.